Hii ni Madrasatulfurqani, kisiwa cha elimu.
Yenye kurejea kwa wao viumbe. Faman ihtada, basi yule ambaye ameongoka, fa innama yahtadi li nafsi, hakika yeye ameongoka kwa ajili ya faida nafsi yake. Waman dhalla, na aliyepotoka, fa innama yadhillu alaiha, kwa hakika amepotoka kwa kuidhuru nafsi yake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na hakuwa kabisa Mola wako ni mwenye kudhulumu waja wake. Kila mja atapata usawa na vile ambavyo ametenda, hatadhulumiwa, hatadhulumiwa hata chembe yenye uzito wa khardali na kuliko uzito wa khardali. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayefanya amali iliyokuwa na uzito mdogo sana kama ni ya kheri ataiona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yule aliyefanya chembe yenye uzito mdogo sana kama itakuwa ni ya shari vile vile ataiona, ataiona tu. Wa idha kana mulku alhayataini, itapokuwa milki mamlaka ya uhai mara mbili wa duniani na akhira, itapokuwa lillahi, na Mwenyezi Mungu, kana hadiyuhu, basi umekuwa uongofu wake Mwenyezi Mungu, huwa alladhi yajibu ittiba'uhu, ndo uongofu ambao unawajibika kufuatwa, fihima, katika yote mawili, uhai wa kidunia na akhira vile vile. Walianna almalika liamrin, kwa sababu siku zote yule aliyemiliki jambo alim, lazima atakuwa ni mjuzi, biujuhi atasarrufi fihi, kwa njia za kutumia yale aliyoyamiliki ndani yake, lazima atakuwa anajua. Na ndiyo maana ikawa inna alaina lalhuda. Kwa nini? Kwa sababu wa inna lana lalakhirata walula. Si kama pako pahala hapana mamlaka napo, Mwenyezi Mungu hana mamlaka nayo. Kwa kuwa ni mwenye mamlaka ya miji yote miwili, wa mwanzo na wa mwisho, basi yeye ndiye mwenye kujua kuendesha katika miji hiyo, maana mamlaka ni yake. Huko yaumul qiyama Mwenyezi Mungu atauliza limanil mulku lyauma, haya nambieni leo ufalme ni wa nani? Yuko Marekani hapa sasa hivi anaweza kupiga nyuklia na yakaharibika ya Mwenyezi Mungu hapa, akarusha vumbi moja kwa moja, kikahiliki kila kitu, ikawa basi hakuna judgment tena hapa sasa hivi, akafanya atakavyo. Nataka mnijibu limanil mulku lyauma, siku hiyo ufalme ni wa nani leo? La mujibu, hakuna atakayethubutu kuinua sauti kwamba ufalme ni wa fulani. Baada ya miaka kama 40 kwa kiasi cha viumbe wanavyojua hesabu ya miaka, fayujibu subhanahu ala dhatihi huwa, atajibu Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake baada ya kimya kuzagaa, hakuna atakayethubutu au kumkonyeza mwenziwe, jibu basi, jibu basi, kila mmoja uso chini, limanil mulku lyauma. Hapana, Mwenyezi Mungu atawafundisha vya kusema, atawaambia almulku lyauma lillahi alwahidi alqahhar, ufalme leo ni wa Mwenyezi Mungu aliye mmoja, ambaye ni mteza nguvu, ni pweke mwenye amri na shani, atakalo ndilo huwa. Na viumbe vyote baada ya kusikia kauli hiyo vitafata vijibu, lillahi alwahidi alqahhar, ufalme wa leo ni wa Mwenyezi Mungu peke yake mmoja, mwenye kuteza nguvu. Wa idha kana mulku alhayataini, itapokuwa ufalme wa uhai huo mara mbili, lillahi, ni wa Mwenyezi Mungu, kana hadiyuhu, basi imekuwa uongofu wake, huwa alladhi yajibu ittiba'uhu, ndio uongofu ambao unawajibika kuufuata, fihima, katika yote miji miwili. Walianna almalika liamrin, na kwa sababu yule aliyemiliki jambo alim, lazima atakuwa ni mjuzi, biwujuhi tasarrufi fihi, kwa njia zote za kutumia mamlaka yake ndani ya pale ambapo kapamiliki, yeye ndio mwenye kujua. Baada ya Mwenyezi Mungu kubainisha hayo, thumma bayyana sabila alhidayah, kisha Mwenyezi Mungu akabainisha na njia za uongofu, alladhi aujabahu ala nafsihi, njia za uongofu ambazo amejiwajibishia Mwenyezi Mungu juu ya nafsi yake. Faqala, akasema Mwenyezi Mungu, Faandhartukum, basi kwa hali hiyo ilivyokuwa mimi ndo nilomiliki kila kitu, basi nakutahadharisheni naran, na moto, taladha, wenye kubabua moto wakao kwa nguvu sana. La yaslaha, hata uingie moto huo kwa maonevu, kwa sababu ya kudhalilishwa bila ya kosa, illa al-ashqa, isipokuwa yule aliyekuwa shaqii, muovu, ndiye ambaye amewekewa kuingia moto huo. Alladhi, shaqi ambaye kadhaba, alikadhibisha, watawalla, na akajivuna. Maneno haya ai lirahmatina, maana yake kwa ajili ya rehema zetu tulizo nazo, bikum, kwenu nyinyi viumbe wangu, rehema kubwa nilizonazo, huruma nyingi. Lirahmatina bikum wa ilmina alkamil, kwa sababu ya rehema zetu kwenu nyinyi na ujuzi wetu uliokamilika ambao hakuna pahala ulififia ukuona. Ujuzi wetu uliokamilika, bimasalihikum, kwa mambo yanayoweza kukupatieni maslaha nyinyi, kwa maslaha yenu. Astabna ilaikumul huda, ndiyo maana tukatengeneza kwenu nyinyi uongofu. Kwa sababu gani? Rehma na ilmu iliyokamilika ya maslahi ya viumbe. Kabla ya kuumba Mwenyezi Mungu alifanya kwanza maslahi ya wale ambao anawaumba, atawaweka wapi? Je, kama watazaliana idadi yao iongezeke, atafanyaje Mwenyezi Mungu katika ardhi? Basi aliweka kila kitu Mwenyezi Mungu kuwaleta na kuwaondosha. Hawa wanakuja na hawa wanaondoka. Kwa hivyo yeye Mwenyezi Mungu anajua kwamba dunia itawatosha viumbe vyake, kwa maana wanakuja na kuondoka, si kama wanakuja tu na wanaondoka vile vile. Na kabla ya kumleta binadamu alitayarisha kwanza yale masalihi yote ambayo yatamfaa binadamu, na kadhalika wanyama, na kadhalika ndege, na kadhalika mimea, na kadhalika samaki baharini, na kadhalika kila kilichoumbwa kilitazamwa kwanza kitakaa wapi na mwendo wake utakuwa vipi, maisha yake yatahitajia nini na nini itahitajia. Baada ya kukadiriwa kupangwa sawa sawa, ndo kikaletwa kitu, ikiwa jua, ikiwa mwezi, ikiwa nyota, wapi kitakaa, kitakuwa na mwendo gani, kitahitajia nini katika mwendo wake na maisha yake. Basi kila kiumbe Mwenyezi Mungu alikikadiria hiyo hivyo. Alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada, yeye ni Mola ambaye ameumba akafanya sawa sawa na alikadiria mwanzo, halafu akaongoa kila kiumbe kwa mujibu wa makadirio yale. Basi kila kiumbe kinakwenda kwa mujibu wa makadirio, mpaka damu ya binadamu ndani ya mwili imekadiriwa itapita wapi, wapi isafishwe, wapi itakuwa inakwenda na mwendo uwe vipi. Basi imekadiriwa mpaka damu ndani ya mwili. Katika kumiliki Mwenyezi Mungu alikumiliki, amemiliki mpaka mapigo ya moyo wa binadamu, amemiliki mpaka mchupo wa damu yake unavyochupa kwenye mifupa yake, kwenye mishipa yake ya damu ile amemiliki yeye. Na akisema bas damu nyamaza usende, ndiyo kwamba damu imekwisha, haiendi tena. Hata kama watamkusanyikia mtu maspecialisti wangapi waliohusika na hususi za mbalimbali, huyu kwa ajili ya moyo, huyu kwa ajili ya mashikio, huyu kwa ajili ya macho, huyu kwa ajili ya hivi, na wote watashindwa, wameemewa, kwa sababu ufalme wa Mwenyezi Mungu unafanya kazi wakati huu, kwamba yeye ndiye mwenye kumiliki kila kitu. Aliyemiliki sasa anabainisha nini anachokitaka kwa viumbe. Tumesema ya mwanzo, inna alaina lalhuda, ni juu yetu sisi kubainisha uongofu, kuongoa viumbe, na tukabainisha makosa waliofanya watu wengi mpaka wanavyuoni wa Kiislamu katika mambo ya kubainisha baina alqadari walqada. Si kama Mwenyezi Mungu mambo anayafanya ovyo ovyo. Alibainisha wazi kwamba ni juu yake kajitwika dhamana ya kuongoa viumbe aliowaumba, hakuwaachia ovyo ovyo. Pamoja na akili alizonazo aliwapelekea mitume, na mitume hawatoshi peke yao, na sheria, vitabu. Utajua mwenye hapa sasa hivi nini hasa Mwenyezi Mungu akitakacho kwa viumbe vyake. Lakini ni viumbe waliokataa, ni viumbe waliokuwa majeuri, wao ndio waliopinga, itakuwaje? Lakini Mwenyezi Mungu alichokitaka ni kujiwajibishia mwenyewe uongofu kwanza, halafu anasema bado pamoja na hayo viumbe bado wamekataa uongofu, basi Mwenyezi Mungu anachukua nafasi tena ya kuwatahadharisha kabla ya kufika pahala mtu akaja kajuta. Fa andhartukum, basi nakutahadharisheni.
Naran, na moto ndo niloweka adhabu. Kitakachomtosha binadamu ni moto, moto ambao taladha, unawaka kwa mwako wa nguvu, ambao unababua ngozi ya binadamu mara moja tu, moto ambao unababua ngozi ya mwanadamu mara moja tu, baada ya kuwekewa tu kwenye ngozi, basi mara moja amekufa, kila kitu kimekwenda. Tad'u, moto wenyewe unamuita man adbara, yule aliotoa mgongo akayakataa maonyo ya Mola wake. Man adbara watawalla wajamaa faawa, alitoa mgongo akapuuza, akajivuna, akaikusanya mali, kisha akaanza kucheka nayo, akaihesabia, hatoi kabisa kama Mwenyezi Mungu alivyomwakilisha kwamba yeye ni wakala wake. Faandhartukum naran taladha, ay lirahmatina bikum wa ilmina alkamil, kwa ajili ya rehema zetu sisi na ujuzi wetu uliokamilika, bimasalihikum, kwa yote yanayokupatia nyinyi manfaa, mambo ambayo ni maslaha yenu. Asdabna ilaykumul huda, tumependelea sisi kwenu nyinyi uongofu. Ndio kitu Mwenyezi Mungu alichokitaka hicho, anataka mja wake aongoke. Hataki kabisa Mwenyezi Mungu mja wake kwenda kuingia katika hilaki, hataki. Hili ndio Mwenyezi Mungu alitaka, lakini kiumbe kakataa mwenyewe. Faandharnakum, na ndiyo maana tukakutahadharisheni. Anakutahadharisha anaokupenda, anakutahadharisha asiyokutakia mabaya, ndiye ambaye anakutahadharisha. Yule ambaye anakutakia mabaya kisha kuchukia, hakupendi na kukuachilia mbali, uende hivyo hivyo tu. Faandharnakum naran, ndiyo maana tukakutahadharisheni na moto ambao taltahibu, unababua ngozi ya binadamu. Yuadhabu fiha, ataadhibiwa ndani ya moto huo, man kadhaba rasula, yule ambaye alikadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa njia yoyote ya ukadhibishaji. Wako walomkadhibisha si lolote si chochote wewe. Ma anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun, hakuteremsha Mwenyezi Mungu chochote kiitwacho mitume, hamna mlisemalo isipokuwa ni waongo. Wako waliopinga hivyo, na wako wanaomkadhibisha mtume kwa namna nyingine, wanamkubali kwa ni mtume kwa midomo na watamsifu sana mtume huyo, lakini hawako tayari kufuata uongofu waliokuja nao katika ibada. Pia na wao vile vile wamemkadhibisha mtume Mwenyezi Mungu. Basi matokeo yake ni kwamba sisi tunakutahadharisheni na moto ambao taltahibu, unababua, fi yuadhabu fiha, ataadhibiwa ndani ya moto huo, man kadhaba rasula, yule aliyemkadhibisha mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, fi ma jaa bihi, katika yale ambayo amekuja nayo, an rabbihi, akiwa kayapata kwa Mola wake. Hayo ndio ambayo Mwenyezi Mungu atamuadhibu mtu kwa kumkatalia mtume wake kumfuata. Min alayati, katika aya za Qur'ani na mafunzo mbalimbali.